Moja ya habari kubwa iliyotikisa vichwa vya habari kwa mwaka huu ni kifo cha Malkia wa Uingereza Elizabeth wa Pili baada ya zaidi ya miaka 70 kwenye kiti cha ufalme akitawala kwa muda mrefu zaidi nchini Uingereza. Malkia Elizabeth wa Pili alifariki akiwa na umri wa miaka 96 katika kasri la Balmoral huko Scotland. Malkia Elizabeth wa Pili aliyefariki Septemba 8 mwaka 2022 ndiye malkia aliyetawala kwa muda mrefu zaidi katika historia ya Uingereza. Alikuwa na watoto wanne, wajukuu wanane na vitukuu 12. Tarehe hiyo dunia ilitikiswa na habari mbaya iliyogonga vichwa vya habari kote ulimwenguni kutokana na kifo cha malkia huyo. Salamu za rambirambi zilitolewa kutoka kwa viongozi mbalimbali ulimwenguni, huku ratiba ya mazishi ya malkia huyo ikitangazwa mapema mara baada ya kifo chake. Mengi yalijiri tangu kilipotangazwa kifo chake hadi siku ya mazishi yake. Raia wengi walijitokeza katika sehemu mbalimbali za nchini Uingereza na wengine iliwalazimu kusafiri umbali mrefu ili tu wapate kutoa heshima za mwisho kwa malkia kabla ya mazishi yake.
It's very important to see the Queen for the last time.
Ni muhimu sana kumuona malkia kwa mara ya mwisho.
It's very special.
Ni maalum sana, ni mwanamke wa ajabu sana.
She's very extraordinary woman.
God save the King.
Tulifika hapa saa 5 asubuhi hii. Mama yangu amekuja kutoka Dorset akiwa na umri wa miaka 85. Alikuwa na hamu sana ya kuwa hapa kutoa heshima zetu kwa malkia. Baada ya saa 24 tangu kutokea kifo cha Malkia Elizabeth, Mfalme Charles wa Tatu ametangazwa rasmi kuwa mfalme wa Uingereza katika hafla ya kihistoria iliyofanyika kwenye kasri la Mtakatifu James jijini London. Charles mwenye umri wa miaka 73, mtoto mkubwa Malkia Elizabeth wa Pili, alichukua kiti cha ufalme moja kwa moja mara tu baada ya kifo cha mama yake Malkia Elizabeth. Baada ya hapo, Mfalme Charles wa Tatu alitangaza rasmi kifo cha mama yake Malkia Elizabeth wa Pili aliyefariki dunia akiwa na miaka 96 na kutoa hotuba yake ya kwanza kwa umma wa Uingereza na dunia kwa ujumla.
Given at St James's Palace this 10th day of September, in the year of our Lord, 2022.
Takriban watu 750,000 walikadiriwa kupanga foleni kwenye uwanja wa Southwark Park hadi ukumbi wa bunge wa Westminster kwa ajili ya kupita mbele ya jeneza la Malkia kabla ya mazishi yake yaliyofanyika Septemba 19 baada ya kutazamwa kwa siku 4 mfululizo tangu kifo chake. Kipindi chote hicho bendera zilipepea nusu mlingoti huku shughuli za kijamii zikisitishwa. Siku ya mazishi yake, viongozi mbalimbali wakiwemo kutoka bara la Afrika walijumuika katika mazishi hayo. Elizabeth wa Pili alikuwa malkia wa ufalme wa muungano wa Britania, Uingereza na Wales na Uskoti na Ireland Kaskazini tangu mwaka 1952 hadi kufariki dunia tarehe 8 Septemba 2022. Alikuwa malkia kwa miaka 70 na siku 214. Katika historia yote ya dunia wako watawala wachache waliohudumu madarakani muda mrefu kuliko yeye. Alizaliwa kwa jina la Elizabeth Alexandra Mary Windsor mjini London tarehe 21 Aprili mwaka 1926 kama mtoto wa kwanza wa Mfalme George wa Sita wa Uingereza na Elizabeth Bowes Lyon. Alitangazwa kuwa malkia tarehe 6 Februari mwaka 1952 mara moja baada ya kifo cha baba yake George wa Sita. Wakati ule alikuwa akitembelea Kenya iliyokuwa bado koloni la Uingereza. Akatembelea mlima wa Aberdare. Alipokea taji katika ibada rasmi tarehe 2 Juni mwaka 1953 kwenye kanisa la Westminster Abbey. Katika nchi zote aliposhika cheo hakuwa na mamlaka ya kiserikali, ila alitawala kama mfalme wa kikatiba katika muundo wa serikali ya kibunge. Malkia Elizabeth amefariki akiwa ameacha alama na historia kubwa inayokumbukwa na wengi, hasa katika kuifanya nchi ya Uingereza kuwa mshirika mkubwa wa maendeleo katika mataifa mbalimbali duniani. Asia Gamba, Mwanzo TV.